Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Leo ni mnamo tarehe 29 ya mwezi wa 3 2020. Iwapo kama umeipata hii video labda ikiwa ni mnamo mwezi wa 4 fulani, wa 5 fulani, wa 6 fulani hivi, tambia kwamba mnamo tarehe 29 ya mwezi wa 3 2020 ndo siku ambayo video hii ilitengenezwa. Video tumetengeneza kulingana na kile ambacho kinaendelea zaidi mitandaoni, kitendo cha moja kati ya wanamuziki wakubwa zaidi nchini Tanzania anayefahamika kwa jina la Simba kuweza kumposti na kuposti video teaser ambayo inaonyesha ya kwamba kuna jambo kubwa ambalo anaenda kulifanya kwenye upande wa media, jambo zito ambalo watu wametafasiri moja kwa moja ya kwamba wanayemuona hapo mbele huyu sio mwingine, ni moja kati ya nguli watangazaji wazito kwenye tasnia ya utangazaji nchini Tanzania. Na kama wewe ni mfuatiliaji wa HB Media, lakini pia kama ni mfuatiliaji wa mitandao mingine tu mitandaoni, basi unaposikia neno Lil Ommy huenda lisiwe jina gani sana kwa upande wako, au sio? Ama ni jina gani kwa upande wako? Unaweza kuniambia kwa njia ya comment kama ni jina gani sana kwa upande wako, lakini walio wengi na imani ya kwamba wanafahamu jina la Lil Ommy sio jina geni hata kidogo kuweza kusikika kwenye masikio yao ama hata kuweza kumuona kwenye macho yao. Tazama hii video ambayo unaweza kuwa unaiona ambayo ina flow hapo. Huyo mtu wa kwanza kabisa ambaye unamuona mfupi mfupi fulani hivi, amejazia jazia fulani hivi, alafu niambie na ufananishe na video ambazo ulishawahi kuziona ambazo zinamuonesha Lil Ommy. Hivi wanafanana ama hawafanani? Tazama vizuri, wanafanana ama hawafanani? Imani yangu ni kwamba kama unamfahamu Lil Ommy na umetazama hiyo video, basi straight up utagundua kwamba kuna kitu ambacho kinaendelea baina ya hiyo video, lakini pia baina ya Lil Ommy pamoja na Diamond Platnumz. Lakini pia watu wanakuambia lisemwalo lipo na kama halipo basi linajitokeza at any time t. Na hii video ni video ambayo inaonyesha kwamba kuna jambo kubwa sana ambalo limeandaliwa, kuna kitu kizito ambacho kinaendelea baina ya Lil Ommy pamoja na Diamond Platnumz, na hii ndio video pekee ambayo inafanya watu waweze kuamini ya kwamba moja kwa moja Lil Ommy amehamia Usafini, na unaambiwa miongoni mwa watu ambao wamepata airtime ya kuweza kugesia kwamba mbona huyu mtu naye mbona mimi naona kama ni Lil Ommy jamani, ama naona vibaya eh? Mbona kama vile nikitazama naona kama Lil Ommy kwa mbali. Nikamwambia jamani, mbona mna guess mapema hivyo? Kama ni Lil Ommy lazima wote tutamfahamu kwa sababu ni vile hafichiki, ni miongoni mwa watangazaji ambao karibia kila media ilikuwa inahitaji awe sehemu yao. Lakini pia nimepata baadhi ya comment za watu ambao tayari wao wameshasema, hey, msitumize kichwa bwana, mbona yule Lil Ommy tunamuona moja kwa moja? Nikasema du. Baadhi ya watu wameamua kutambua mapema kabisa kabla hata mambo mengine kuweza kuendelea. Na miongoni mwa watu ambao wameconfirm ya kwamba huyu ni Lil Ommy anafahamika kama Charles Dawson 3, amesema kwamba ati Lil Ommy nimekuchola mwana wa mbele. Yani wewe ni Lil Ommy tayari nimeshakuona, tayari upo kwenye watu ambao ninawaona hapo. Lakini pia Mwamvita Rami anakuambia jamani mbona kama Lil Ommy mimi nimemwona ama nimemwona vibaya? Mbona kama Lil Ommy ama nimemwona vibaya? Ilikuwa ni moja kati ya vita ambavyo kwa upande wake yeye amesema, lakini Has_Billionaire nikasema okay. Kwa sababu wewe umeamua kusema hivyo, hebu tuangalie watu wengine wanasemaje kuhusiana na hili. Nikamwona Melissa Official akasema ni moto, nikamwona Bani underscore Tatala akasema ni fire, nikamwona Kahala akasema mia mia mia, kama sehemu moja wapo ya comment ambayo kwa upande wake yeye ameamua kuiweka one, na Has_Billionaire nilivyoiona nikasema hii ni comment ambayo inabidi pia wana Has_Billionaire waisikie, hata kama itatokea kwa bahati mbaya wakawa hawajaiona. Sasa tazama hii ya Yuda underscore J uone kile ambacho amekiandika hapo. Yuda underscore J anakuambia wangapi wanamuona ati Lil Ommy, wakamtagi wakamtagi wakamtagi, ili kuonyesha msisitizo wa kwamba hawaogopi kwa kile ambacho wanakisema, na huenda wana uhakika na kile ambacho wamekisema ya kwamba Lil Ommy ni moja kati ya watu ambao tayari wanaonekana mstari wa mbele kupewa nafasi kama sehemu ya watu ambao wanakwenda pale. Mimi imenibidi niende moja kwa moja kwenye akaunti yake ya Instagram, akaunti ambayo Lil Ommy amekuwa akiitumia, ili nione je, kuna dodoso yoyote ile ambayo inaendelea hapa eh? Kuna jambo lolote lile ambalo liko linaendelea? Oh, sikuona chochote kile. Post ya kwanza, post ya pili, sijaona chochote kile. Lakini nikaja kugundua kwamba siku zote watu wanapokuwa wanaingia kwenye mikataba huwa hawaruhusiwi kutoa siri za kambi mpaka mikataba itimie. Yaani hawaruhusiwi kuongea lolote, hawaruhusiwi kusema chochote, hawaruhusiwi kufanya lolote mpaka mkataba wao uwe umetimia, ndipo ambapo wanaweza kufanya chochote kile. Kwa hiyo inawezekana kabisa ya kwamba Lil Ommy, iwapo kama ni moja kati ya watu ambao 100% anaingia pale Wasafi, basi haruhusiwi kufanya chochote mpaka pale ambapo atakuwa amechaguliwa kuwa sehemu ya wana familia nzima wa WCB, lakini pia kuwa sehemu ya watu ambao wanaenda kuwa sehemu ya Wasafi. HAS_BILLION nimepata story kamili, nikasema wacha ni share kwenu nyie watu ambao wamekuwa mkitune in kupitia HB Media, of course kwenye platform zetu zote, Instagram tukitumia jina la HB_HASBillion ama HB_TV. Ukisearch HB ukaweka _TV ama HB ukaweka nafasi billion, HB_HASBillion, unakuwa unatupata mbashara kupitia akaunti yetu mama zaidi ya Instagram. Of course ni akaunti mpya ndogo fulani hivi, lakini pale tunawapa madini yote ambayo yanakuwa yanajitokeza kwenye mitandao ya kijamii, iwe ni Tanzania lakini pia hata nje ya mipaka ya Tanzania. Sasa ningetamani niwasikie nyie ambao wamekuwa mkitune in kupitia HB TV. Hivi Wasafi kwa nini imeamua kuchukua wasanii watangazaji wazito wazito tu? Je, unahisi ya kwamba Omari Tambwe anaweza akawa moja kati ya watu ambao inabidi wafae na uende pale pia pale Usafini? Unaweza kuniambia kwa njia ya comment, na mimi pia nitahakikisha na participate kwa kile ambacho utakuwa umekiandika. Lakini pia siwezi kuwa mstari wa nyuma kwa ajili ya kuweza kuhakikisha kwamba ninakupa karibia kila update ambayo itakuwa inaendelea kujitokeza zaidi Tanzania, lakini pia hata nje ya mipaka ya Tanzania. Hakikisha tu kwamba umesubscribe, lakini pia umebonyeza alama kikengele ambacho kinajitokeza mara baada ya kusubscribe, ili uweze kuwa moja kati ya watu ambao utajipatia update zetu mara punde zitakapokuwa zimejitokeza. Mimi kazi yangu itakuwa ni kuwasogezea kila update ambayo itakuwa inaendelea zaidi kujitokeza Tanzania, lakini pia hata nje ya mipaka ya Tanzania. Nitaendelea kukusisitiza uhakikishe umesubscribe, lakini pia umebonyeza alama kikengele ambacho kinajitokeza mara baada ya kusubscribe, ili uweze kuwa moja kati ya watu ambao hautapitwa na update ambazo tutakuwa tunaziweka hewani masaa yote 24 na siku zote 7 za wiki. Right now naomba niwaache, then tukutane hapo baadaye kwa ajili ya kujipatia update zingine ambazo zitakuwa zinaendelea kujitokeza mitandaoni masaa yote 24 na siku zote 7 za wiki. I'm out.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.